Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Niffer, baada ya Niffer bwana kuwa ame posti video ambayo amekutana na bajaji ikiwa imeweka picha ya Vee na Kiredio. Niffer akacheka kweli kweli kwamba jamani, hakuna penzi, hakuna kapu itadumu kwenye bando langu. Huo ndo ujumbe ambao aliusindikizia kwenye hii video kwamba sio kama anacheka ni mazuri hapana, lakini Kiredio jitahidi au usikonde, maisha ndivyo alivyo. Anasema kwamba naomba utuletee heartbreak content, anajua utaua sana. Naomba utuletee heartbreak content, anajua utaua sana. Na Kiredio akamjibu Niffer akamwambia kwamba huyo mwenye bajaji huyo atapata ajali mbaya sana. Watu wakamsakama sana Kiredio kuwa hiyo dua ni mbaya, aifute hiyo comment kwa sababu sio nzuri. Vipi kama ikitokea bajaji kweli akapata ajali? So inawezekana yeye akawa anafanya masihara lakini ikatokea. Unaona bwana, je, huyo bajaji atajisikiaje aliyakuwa yeye aliweka kwa mapenzi ya Kiredio na mpenzi wake? Unaona bwana, so watu wakawa wanamlaumu hapa, jamaa afute hiyo comment.
Hadi kwenye bajaji mkawekwa. Hakuna penzi litadumu kwenye bando langu. Kila penzi litaonja umauti kwenye bando langu. Hadi kwenye bajaji mkawekwa. Hakuna penzi litadumu kwenye bando langu. Kila penzi litaonja umauti kwenye bando langu.
So maoni ya watu ni mengi hapa kwa Niffer. Huyu anasema kwamba yani wote waachane haiwezekani kabisa. Watu kwamba yani wote waachane haiwezekani kabisa, watu wapendane na sisi tuko single never. Huyu anasema sasa hapa Niffer ndo tushathibitisha kwamba hii ni kiki, maana nilikuwa najua hawa kweli wameachana, lakini kwa hili umethibitisha hii ni kiki. So kuna watu ambao wanaamini kwamba kwa Niffer kucheka hivyo, kumcheka Kiredio aliyakuwa tunafahamu Niffer na Kiredio ni washikaji. Watu wanasema kwamba hapa bwana ndo Niffer ameweka wazi kabisa kwamba hii inawezekana ikawa ni kiki. Lakini pia tunafahamu kwamba inasemekana V ameachana na Kiredio, ameenda kwa mpenzi wake Niffer ambaye ni S2Kizzy. Kwa hiyo Niffer kucheka hivi kama kweli mwanamke wake Kiredio baada ya kuachana na Kiredio ameenda kwa aliyekuwa mpenzi wake Niffer, lazima Niffer aumie. Kwa hiyo hali ya kucheka hivi watu wanaona mbona kama, kwa sababu haiwezekani Niffer amcheke Kiredio aliyakuwa ni marafiki, lakini pia haiwezekani Niffer afurahie aliyakuwa V kaenda kwa mpenzi wake Niffer. So watu wanaona hapa mbona kama ni kiki hii, hawa watu hawajaachana. Anasema kila penzi lina mwisho wake. Anasema linapofika Dar es Salaam. Huyu anasema kwamba hii ni kiki hii, hamna kitu hapo. Hii ni kiki hii, hamna kitu hapo. Huyu hapa anasema kwamba mapenzi bwana, ukitaka kuyaweza basi usiwe na akili. Kuna mahala tu yatakuchekesha. Anasema wakati inatakiwa ulie. So hapa anasema bwana, mapenzi bwana, ukitaka kuyaweza utakiwa usiwe na akili. Kuna mahali tu yatakuchekesha wakati unatakiwa ulie. Anasema Niffer mtetee mwanao Kiredio. Huyu akaja akasema kwamba Niffer Kiredio kula kaka. Huyu anasema kwamba akimaliza kiki atuambie. Huyu anasema kwamba moyo sukuma damu si vingine. Huyu anasema kwamba anasema kwamba kaa zako single Jennifer Mwaya. Kaa zako single Jennifer Mwaya. So watu hapa wanamwambia Niffer kwamba yeye ni bora tu ajikalie zake single, asihangaike na mapenzi. Huyu anasema kwamba picha imekuwa uchafu kwenye bajaji ya mwamba. Picha imegeuka uchafu kwenye bajaji ya mwamba. Kwa sababu kwamba ila wewe ni mkorofi sana ujue. Wakaza kwamba hata lako la siri litaonja umauti. Huyu anasema free kispika.
Huyu anasema kwamba baby ni touch, I love you so much. Akamtagi hapa Rayvanny. Huyu anasema kwamba nawaza tu na mimi kuna siku wife ataniacha, sijui nitalia mlio gani, maana huyu mrembo kajua kuniteka. Huyu akaja akacheka kweli kweli. So hapo ameanza kuogopa kama mbona ipo siku na mimi nitaachwa ise. Alafu mambo yatakuwa mengi. Unajua zile. Ukiwa kwenye mahusiano bwana, unapendana kweli kweli na mwenza wako, alafu ghafla tu akakupiga chini, lazima uchanganyikiwe. Huyu anasema kwamba macho macho, kwa sababu kwamba mimi mpaka nione wakitupiana mawe ndo nitaamini. Huyu anasema sema Kiredio bwana anapenda sana kiki za kuachana na vipo siku itakuwa kweli. Huyu anasema anatafuta comment ya Kiredio. Huyu anasema ni bora yule dada na yake meno ange mtafuna tu Kiredio. Kwamba ni bora yule dada na yake meno angemtafuna tu Kiredio siku. Jamani. Kwa hiyo jamani, vio watu wamemwona meno yake anaweza akamtafuna Kiredio siku moja. Mbona matusi hayo jamani. Huyu anasema kwamba kila penzi litaonja mauti. Huyu anasema kwamba naomba Mungu sana akuonyeshe ukweli mapema. Kugundua umechagua njia isiyo sahihi. Anasema kwamba baada ya kupoteza muda huuma sana. So hapa anasema kwamba unatakiwa mtu aombe Mungu sana ise. Mungu atusaidie uweze kuona njia bado mapema, uweze kuona mambo bado mapema. Usije ukagundua kuwa upo katika njia isiyo sahihi, aliyakuwa tayari time imeshatembea. Inauma sana. Huyu hapa anasema inauma, inauma sana. Huyu akaja akasema kwamba Niffer unafanana sauti na dada yangu. Huyu anasema kwamba oh, namba ya bajaji nimpe posho kidogo jamani. Huyu anasema kwamba Mungu aniepushie hii kitu nisikie tu huko mitandaoni.